Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo mimi, umejua cheo ya hii Jacaranda, cheo ya Jacaranda si cheo ya kuapisha mtu.
Uliapishwa wapi?
Unamuka.
Kila mtu mwenye ana kazi Kenya, we kuja tu, kazi yenye tuko nayo hapa ni ya kuongelesha microphone. Umejua Wajaluo na masomo mingi, hii ndio kitu inafanya tunahangaika hii Kenya.
Siwezi ng'ang'aika nikisoma.
Hata kuongelesha hii microphone lazima uapishwe.
Kim.
Kuongelesha hii microphone lazima uapishwe. Nasema hivi, mimi ndio bunge prime minister Kenya and abroad. Mimi ndio naongeanga siasa ya ukweli, zingine ni TikTok.
Uliapishwa wapi? Sio uongo. TikTok ni gani?
Kwa hivyo nasema hivi, nimesikia mtu ameingia hapa akasema ati yeye ni Mluya, wanataka kutengeneza nini siasa ya nini ya Western. Nataka niambie watu wa Kenya hivi, hakuna kabila Kenya inaitwa Waluya. Hakuna kabila hii Kenya inaitwa Waluya. Luhya Nation tuko na kabila karibu 24.
Hata ikiwa 50 ni Waluya.
Luhya Nation tuko na karibu kabila 24.
Hata ikiwa 50 ni Waluya. Hata ikiwa 50 ni Waluya.
Hiyo ni Luhya Nation. Kwa hivyo kuna kabila tofauti tofauti, ni 18. Kuna kabila tofauti tofauti. Kwa hivyo ukikuja hapa bunge la Mwananchi Jacaranda, kama wewe ni mtu wanatembea, sema sisi kama Wabukusu, sio kama sisi kama Waluya. Hakuna kabila inaitwa Waluya. Na kama wewe ni mtu wa Mudavadi, sema mimi kama Maragoli.
Wewe wakati anaongelea Luya, sasa inakuwa atapaliwa.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, hakuna kabila yenye inaitwa Waluya. Wabukusu wapigane kivyao, Wamaragoli wapigane, Wanyore wapigane, lakini mwenye anasuluhisha hizo mambo zote ni Raila Amolo Odinga. Oya buda. Kwa hivyo mtu akikuja hapa kuongea aseme yeye ni kabila gani hapo Western, asiseme mimi ni Mluya. Waluya, kingpin ya Waluya ni Raila Amolo Odinga, na kama Raila Amolo Odinga hajakufa, hakuna Mluya mwingine anakuwa kingpin ya Western. Labda ukuwe kingpin ya kabila yako, ukuwe kingpin ya Maragoli kama Mudavadi, hiyo tumekubali.
Ama kama venye Mudavadi anakuanga kingpin ya tumbo yake.
Ukuwe kingpin ya Bukusu, hiyo tumekubali.
Mudavadi anakuanga kingpin ya tumbo yake.
Kwa hivyo hii Kenya hakuna kingpin ya Waluya. Kingpin ya Waluya ni Raila Amolo Odinga. Ukienda nini Luo Nation, kuna kingpin mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga.
Ashawasaidia kuwa rais.
Unasikia? Huyo ndio kingpin ya Luo.
Ya, hata alipea Mudavadi tu Mudavadi akaepa.
Na Nyanza, Nyanza tuko na kabila karibu tatu. Tuko na Wakuria pia ni Wakenya na pia ni watu wa Nyanza, lakini hao si Wajaluo, hao ni Bantus. Kwa hivyo ukiona Mkuria amepigia Ruto ama amepigia Gachagua, huyo ni kabila yake, usimblame,
Msamehe kwa sababu hajui kitu anafanya.
msamehe kwa sababu hajui kitu yenye anafanya.
Afanya.
Nyanza imebeba kabila tatu, kuna Jaluo, kuna Mkuria na kuna Mkisii, na Mkuria ni Bantu. Kwa hivyo huyo ni sapota wa nani? Wa Gachagua. Kuna mtu hapa ameuliza ati kati ya Gachagua na Ruto ungependelea nani? Kwa hao watu wote hakuna mwenye ningependelea kama ni uwezo wangu, lakini juu ni Gachagua ako hapo, na Gachagua ni mbaya kwa kila kitu, kwa mavazi ni mbaya, kwa kukula mahindi Gikomba ni mbaya,
Si wote watatu mpaka Martha Koome meno zao kwanza zinafanana.
sura mbaya, kila kitu mbaya.
Meno zao zinakaa hivi wote. Mpaka including president.
Kwa hivyo mimi hapo, mimi ungeniambia nichague mtu handsome mmoja, ningechagua William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ni handsome kuliko Gachagua, na huo ni president mwenye anasalimia Mungu na mkono.
Gachagua
Inabidi nyinyi pia muheshimu William Samoei Ruto.
kwa sababu pia ni Nilot.
Ni nylon.
Ni Nilot.
Benin alikuja hapa Kenya, alisukuma mapasta wote wakaanguka.
Ni Nilot.
Ruto alianguka kwa sababu huyo anaongea na Mungu direct. Mbona hakuanguka? Alafu natuambia Gachagua ati replace Ruto. Mtu ameuliza hapa ati Ruto na Gachagua, ati Gachagua ameshikilia Mount Kenya. Gachagua hajashikilia Mount Kenya kwa uzuri. Gachagua kuna siasa inaitwa divide and rule. Ameficha joka. We ukiongea mbaya mbele ya Gachagua hautapigwa hapo, lakini utafuatwa upigwe. Hiyo ndio siasa. Mudavadi ukiongea mbaya kwake utaenda na ulale na usingizi kupeleke. Gachagua ukiongea mbaya Hata mimi naongea hapa sijui nitalala wapi. Kwa hivyo namaliza nikisema hivi. Namaliza nikisema hivi. Hii Kenya, mtu mwenye tunatambua hii Kenya ni watu watatu. Raila Amolo Odinga, Babu Owino na Winnie Odinga.
Na Hassan Joho.
Kwa sababu Raila ndio Mungu. Babu Owino ni God the Son, God the Holy Spirit. Na Winnie ni God the Son.
Mayo, the woman,
Sana aje na
Na Samsam, umesahau Samsam.
Azamzam ni nani?
Samsam kwani
Kwa hivyo tunamaliza tukisema hivi.
Kwani wewe ni gavana venye umesimama wewe ni wa Mombasa.
Oh, Azamzam ni wa Mombasa. Oh, uliza swali. Nyamaza.
Swali ba
Nataka ufafanue hiyo swali nimeuliza kuhusu
Gani?
Bwana, kuna swali
Ah, nani we mjukuu bwana?
Gachagua. Songoja niulize, Gachagua anashikilia koti ya Ruto. Nataka ufafanue vizuri kwa marefu.
Ameshikilia?
Koti ya Ruto.
Koti ya Ruto, lakini hana bargaining power ya kuwa mwanasiasa.
Ako na pesa na numbers.
Ana pesa.
Gachagua, kitu ya kwanza. Umejua kitu inafanya Wajaluo na Waluhya wasikue kwa hii president hadi mwisho ya dunia ni kitu moja. Mambo ya pesa. Mkikuyu akisikia mwenzake amesimama, hata kama hana sura aje.
Ni ukweli hata
Wakikuyu wanafungua paybill. Watu wanaanza kutuma pesa. Unasikia? Kama ni Chebukati anataka milioni 100 apewe.
100
Sasa ana hata
Unasikia? Sisi kama Wajaluo, wabunge wenyewe ndio wachoo number 1.
si ana hata ana appetite.
Raila akiitisha paybill unapata nani? Murkomen anamtumia 1 bob. 1 bob utanunua nayo Chebukati.
Kwani Murkomen
Murkomen alituma.
Si Mjaluo.
Murkomen alituma 1 bob.
Alikuwa na confirm.
Niambie wabunge wangapi Wajaluo wenye walituma pesa kwa hiyo paybill? Kalonzo alifungua paybill.
Wachoyo.
Kalonzo alibebeshwa hapa paybill. Pesa ngapi iliingia hapo ndani? Wakamba ni wachoyo. Watakuwa president aje?
Jaluo ni mchoyo.
Wakamba hata wana mtu wa kutegemea. Kalonzo anaenda maandamano. Kalonzo anazuiliwa kwa nyumba na chief. 3 days Kalonzo anatoka nje anasema ati mimi walinitumia chief alikuwa amenizuia kwa mlango.
Hata Mudavadi alika.